Twende mpaka yule nani huyu mtoto huyu nani Morocco, Jesui Morocco, umeelewa?
Morocco. Jezi Dukafe.
Wote wameletwa na Simba, si umeelewa? Unapozungumzia kina Pacome wale yule ya Okwasi wote scout ni Simba, si umeelewa? Max Nzengeli aliletwa Simba aje kuitumikia Simba. Baada ya viongozi kumwona Max Nzengeli nguo alizovaa, akavaa suruali nyeusi na kishati cheupe na necktie, wakasema huyu mwimba kwaya, tukaachana naye. Lakini alikuwa anakuja wapi? Anakuja Simba. Sasa angalia sajili walizozitafuta wao, umeelewa? Dombi amekliki, Enduboeli amekliki, Balla Conte mchezaji ambaye walicheza chesi, injinia na nani, unaelewa maana ya neno chesi? Chesi mani maana yake pale rais alikuwa anamaanisha hapa nacheza chesi, yani yule mchezaji anacheza chesi na injinia, maana yake natoa mtu naweka mtu, ndo maana ya chesi. Yani maana yake anatoka Khalid Aucho anaingia Balla Conte. Balla Conte mpaka leo ana uhakika wa namba, anacheza dakika 5.
Ambaye na yeye mlihusika nyinyi.
Sisi hatujahusika na Balla Conte na tuliongea wazi kwamba wametua chaka. Tofautisha Musa Balla Conte na Al Hassan Kante.
Nitakuwa nimechanganya.
Umeelewa? Wewe ukiona mchezaji mpaka anafanywa njama afungiwe mechi 5 ili asije kujumuika kwenye dabi, shughuli hapo ipo. Sio mchezaji wa kawaida yule. Sisi tulikuwa tunamtaka Kante. Sasa wao wakatoa wakajua Conte, ndo wakakimbilia wapi? Wakakimbilia SS Faction Tunisia. Lakini mwisho wa siku niliwaambia huyu mchezaji hawezi kufikia hata nusu ya kiwango anachocheza Khalid Aucho. Khalid Aucho ni roboti. Si niliwaambia huyu mmetiwa chaka, hakuna mchezaji. Nikatoa mpaka statistics zake. Sawa, mechi 65 no assist no goal. Wakantukana sana watu wa Yanga. Mwisho wa siku sasa hivi kuna mtu wa Yanga ambaye yupo kinyume na mimi kuhusu Balla Conte. Anaondolewa sasa hivi anapelekwa kwa mkopo sijui wapi. Umeelewa? Ukija Nduboeli niliwaambia jamani, huyu mchezaji amecheza mechi 25 goli 6, na katika hizo goli 6 goli 4 ni goli 3 ni za penalti, moja ya faulo, goli 2 ndo kafunga on play. Wakanibishia Nduboeli na Dube. Yaani watu wako tayari wamtie moyo Dube pamoja afungi, lakini Nduboeli yuko kwenye benchi. Yaani mapitio aliyopitia Dube, kama Nduboeli angekuwa mchezaji angekuwa amechukua nafasi, lakini ameshindwa, kalazimishwa Dube mpaka leo Dube karudi katika nini? Katika hali yake. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hakuna sajili iliyofanya kazi ndani ya nini? Ndani ya Yanga. Kwa nini? Kwa sababu maskauti ni wao wenyewe. Simba hakuhusika kwenye uskauti wao. Umeelewa? Kwa hiyo hata huyu atakayekuja hapa, alikuja Juma Balinya, akamaliza ligi ya Uganda na goli 19, mfungaji bora na MVP, lakini alishindwa kucheza Yanga. Kwa hiyo hata huyo anaomtaja taja, ingawa si kweli, kwa sababu jana amekana. Umeelewa eh? Jana amekana. Si umeelewa? Kama hata watafanikiwa kumleta, usajili ni kitu kingine, alafu performance ni kitu kingine.
Lakini na
Ligi ya Tanzania na ya Uganda ni vitu viwili tofauti.
nyinyi mlikuwa,
Ligi ya Uganda hata kwenye 20 bora haipo. Ligi ya Tanzania sasa hivi ni ligi namba 4 barani Afrika. Wachezaji wanaoiweza ligi ya Tanzania ni wachezaji kutoka nini? West Africa. Ndio wakija hapa wanafanya nini? Wana perform.
lakini na nyinyi pia mlikuwa mnahusishwa pia kuhitaji saini yake.
Sasa wewe hivyo, ili mchezaji aonekane bora, aonekane mzuri, utamuhusisha na timu gani hapa Tanzania? Lazima muhusishe na Simba. Si umeelewa? Regardless Simba wamemuhitaji au hawa kumuhitaji. Hata Balla Conte si alihusishwa na Simba? Tukaambiwa kwamba Simba walimuhitaji. Si yule watu wamepiga hela zao wamekaa pembeni. Ili thamani yake ionekane yuko vizuri, lazima ahusishwe na Simba. Si umeelewa? Na ndio maana sasa hivi hata Okello mwenyewe anacheza mashindano kule, anaweweseka kwa sababu amehusishwa na klabu kubwa barani Afrika. Simba ni timu namba 5 barani Afrika. Si umeelewa? Kwa hiyo lazima uhusishwe na Simba ndipo utakapoonekana wewe mkubwa. Hivyo ni vitu vya kawaida.
Bwana, Simba inawapaswa sasa kuingia sokoni na kwenda kutafuta goalkeeping kwenye eneo zima kwa sababu wanakabiliwa na majeraha ya magolikipa wao. Ukimwangalia Yakub Suleiman pale majeraha pamoja na Musa Pinpin Kamara. Huenda golikipa namba 3 Abel apewe nafasi, lakini hatujajua Simba wanaingia sokoni kwa ajili ya kwenda
Ngoja nikupe historia moja, sawa? Simba ni miongoni mwa timu ambazo zinakuza CV za nini? CV za mchezaji. Sawa? Simba alishamtengeneza Peter Manyika, anatoka kuwa kipa namba 4, sio namba 2, namba 4. Anacheza dabi. Si umeelewa?
Peter Manyika yeye.
Ehe, mbapo hapo ndo akachukua na Utanzania wani.
Taulo.
Simba imemtengeneza Batezi akawa Tanzania wani. Simba imemtengeneza Dida akawa Tanzania wani. Simba imemtengeneza Mohamed Mwameja si alikuwa Coast, lakini kaja kuwa Tanzania wani alipofika wapi? Alipofika Simba. Simba imemtengeneza Patrick Mwangata. Si umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi naona kabisa nizamu ya nani? Ya Abeli. Abeli ni bora kuliko golikipa yoyote. Umeelewa? Yaani Abeli wakati anadaka yuko prison, Abeli anakuja KMC, huwezi ukamlinganisha na golikipa yoyote hapa ndani. Isipokuwa Simba sisi wenyewe ndio tulifanya nini? Tulimpoteza Abeli kwa sababu alikosa nini? Uaminifu. Hivi wewe uliweza kuamini kwamba yule Ali Salim atakuja kudaka mechi kubwa ya African Football League Simba na National League? Wewe ulitegemea hilo? Lakini si alidaka. Tena viongozi wote wa mpira duniani wako juu. Kocha mkubwa duniani Arsene Wenger yuko juu. Ali Salim amekaa kwenye milingoti mitatu. Na mechi zote mbili home and away. Tukatolewa kwa kanuni hapa sare ya 2-2, kule sare ya nini? Ya 1-1. Kipa ni Ali nani? Ali Salim. Ali Salim Simba amemtengeneza akawa goli kipa pekee ambaye mpaka sasa hivi Aziz Ki mpaka anaondoka kwenye ardhi za Tanzania hajawahi kumfunga goli Ali Salim. Mtafutia goli kipa mwingine ambaye hajafungwa na Aziz Ki. Hamna hizo data, ndio maana ikaitwa GB64. Genius. Nani akakupa hiyo statistics? Kwamba Tanzania hii tangu Aziz Ki ashuke, makipa wote wamepata balaa la Aziz Ki, kasoro Ali Salim peke yake hajafungwa na Aziz Ki. Na ndio golikipa pekee ambaye alikuwa anazimeza faulo za Aziz Ki pasipo kuzitema. Na ndio golikipa pekee hajawahi kufungwa goli hata moja na Yanga. Ukitoa yale magoli ya penalti tulopigana Tanga yale ya 5-5. Ali Salim ndio golikipa pekee ambaye hajafungwa na Yanga mpaka anaondoka Simba. Wewe unalijua hilo?
Kwa hiyo ni muda sahihi sasa yeye kurejea Simba.
Nani?
Ali Salim.
Sisemi kama anarejea. Wewe umezungumza swala la kutengeneza golikipa mwingine. Ndio nikakwambia Simba ni timu ambayo inatengeneza CV za magolikipa.
Swadaka.
Matanzania wengi, Tanzania wani wengi wanatokea Simba.
Ndio.
Huku upande wa pili ukinitajia utamtaja Steven Nemes, utamtaja Juma Pondamali. Si umeelewa? Lakini huku Simba kuna kina Idi Pazi, utawataja kina Sumani Mambo Sasa, wote Matanzania wani. Magolikipa ambao waliocheza katika viwango vya juu wanapatikana Simba Sports Club. Si umeelewa? Ndio tuna sifa hiyo. Kamara wakati anacheza Uloya Athletic Club hajawahi kuitwa timu ya taifa, unalifahamu?
Najua.
Lakini sasa hivi amekuwa Ginewani baada ya kuja wapi?
Simba.
Simba. Aishi Manula alikuwepo Azam. Umeelewa? Lakini rekodi zake zote kimataifa amekuja kuziwekea Simba. Yaani hivi ninavyozungumza, Aishi Manula ndio golikipa pekee tangu kafu ianzishwe Afrika aliodaka penalti mbili ndani ya dakika 90. Hizi data unazo?
Hiyo najua.
Mimi nakupa vitu.
Hiyo najua.
Nakupa vitu hata wajukuu zako baadaye utaenda kuwasimulia.
Ukizungumzia timu ya taifa ya Kamerun pia, Chefo Malone ndiye mchezaji ambaye ameitwa kwenye kikosi hicho baada ya kuja Simba. Hiyo nayo.
Umeelewa eh? Ndio maana nikakwambia sisi ni watu wa kutengeneza nini? CV. Sawa, Enoki Inonga alivyokuwa anacheza DC Motema Pembe aliitwa timu ya taifa.
Hakuitwa.
Lakini alivyokuja Simba kaimbwa, kaitwa, akawa anawaweka watu ambao wanacheza ligi ya Ufaransa nje.
Aliitwa.
Lakini beki aliotoka Simba anamaliza pale. Mpaka wanafika nusu finali wanaenda kucheza mshindi wa tatu na Kongo. Si umeelewa? Kwa hiyo Simba sisi kazi yetu. Leo unapozungumzia Kibu Denis ametoka Mbeya City lakini amekuja Simba tayari sasa hivi Kibu Denis ana thamani kubwa. Usajili wake ukiutaka apungui chini ya milioni 500 mpaka 300 mpaka 400. Si umeelewa?
Nakuelewa.
Unapomzungumzia Gibson Mwinuke ametoka wapi? Ametoka Gwambina ambayo iloshuka daraja. Amekuja Simba. Gibson Mwinuke sasa hivi unamgusa. Israeli Mwenda anatoka Alliance inashuka daraja anakuja Simba.